Chini. Kumbuka miaka 8 iliyopita. Mimi naondoka.
Ah. Moroko.
Fresh vipi?
Kama kawaida. Naona upo.
Yeah.
Fresh, mimi niko ndani. Moroko. Kwa nini unachukua vitu vyangu pasina utaratibu?
Una maana gani?
Aliochukua 20,000 yangu ndani na
Sorry, nilijazima kidogo nikasema nakurudisha baadaye.
siku nyingine ningependa utumie akili. Sababu sio vizuri kuchukua kitu cha mtu pasina kumpa taarifa. Kwa nini usingeniomba mwanzo?
I'm so sorry bro.
Moroko. Kwa nini umekubali kosa ambalo hujalitenda?
Kwa sababu mara kwa mara mnaona mimi mtu ambaye sina akili timamu. Muhuni, mvuta bangi. Kwa hiyo naamini ningekataa usingenielewa.
Okay, sawa. Nisamehe mimi. Pesa yangu nimeona.
Samira binti yangu.
Abe baba. Kuna kitu nataka kuambia. Ila ni hadi tu mwambie mtu.
Yeah, of course, niambie. Kwani babako huniamini?
Nakuamini.
Niambie.
Si unamjua yule mfanyakazi wenu yule anaitwa Kidi?
Kidi, yes, of course, namjua.
Yule shemeji yake na Bravo.
Yeah.
Amemtuma Kidi amfuatilie Bravo. Ila mimi nimekaa nimefikiria, naona kama alipo sawa. Bila kulichunguza, panapoelekea patakuwa pabaya.
Mwanangu, hizi taarifa unazonipa ni za kweli?
Kweli baba.
Haunitanii?
Hapana.
Safi sana. Najivunia kuwa na binti kama wewe, mwenye akili na mwenye maarifa. Isiwe ya mwanzo leo, na siku nyingine ukiambiwa taarifa kama hizi uniambie babako, sawa?
Sawa.
Kwa maendeleo ya maisha yetu na kampuni, si ndio? Asante sana. Ila lazima nikirudi nikuletee zawadi. Kazi nzuri sana binti yangu.
Sawa.
Uwe na siku njema. Kumbuka, hakuna kutoka ndani.
Haya.
Hakuna kutoka.
Stop.
Sawa? Baadaye. Baadaye. Mzee mwenzangu, kuna jambo muhimu limenileta hapa tuje tuzungumze. Hivi ulichokifanya unaona ni sahihi kabisa?
Majambo gani hayo?
Haukufikiria, haukuwaza matokeo yake baadaye atakuja kuwaje katika kampuni? Unajifanya hujui, umesahau?
Ni swala la kawaida, vijana anafanya kazi kama kawaida, na kama ni kampuni kushuka tunakwenda, na sasa hivi kidogo inapanda fresh, haina tatizo.
Unakumbuka hasara ya asilimia 75 iliyotokea?
Iliyopita?
Yeah. Kuna kijana wa Bravo ambaye ni mfanyakazi wake, umemwagiza amfuatilie yeye kwa kila hatua. Haukufikiria mwisho wake? Haukufikiria athari zake? Hivi kama shemegi yako akija akizipata hizi taarifa, huoni kama anaweza kuja kufanya jambo baya ambalo litakuja kuipelekea kampuni kuporomoka?
Kwa hilo mzee mwenzangu sikulifikiria.
Sasa ninachokuambia, umtafute yule kijana, uende ukamkanye na umtishie kabisa maisha, asije jaribu kumwambia tena mtu wowote. Na mimi nimemwambia binti yangu asije akamwambia Bravo. Huo ndo utakuwa usalama wa kampuni yetu.
Kwa mdogo wangu.
Ndio kaka.
Mimi nafikiri tuishi hapa. Panatosha wai, maana tunajua tena mazingira pale.
Lakini kaka, yaani ukiondoka tu hivi nakumisi sana kakaangu. Yaani nasema ni bila wewe. Yaani kama nitakaa.
Alafu kingine cha kukusisitizia mdogo wangu, kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Nikiwa namaanisha haya mambo yako ya kubadilisha wanawake kuleta wanawake ndani, naomba mdogo wangu uache.
Hapana kaka, na nakuahidi kakaangu. Kwa hiyo ushanionya kakaangu, mimi nishachana mambo kama hayo kakaangu.
Sawa, kwa sababu wanawake hawa wana mikosi, Wengine unakuta wana nuksi. Sometimes unaweza kukuta unaita mwanamke ana mikosi yake na nuksi zake. Unakuta mambo hayaendi, hatupati pesa. Tunakosa riziki. Tunaweza tukakosa hata pesa ya kulipa kodi pale tukatimuliwa. Huoni kama ni fedheha mdogo wangu?
Kinyume cha hivyo, hii kampuni inaiona kusambaratika.
Nitafanya hivyo mzee mwenzangu.
Na ndio ufanye.
Nashukuru kwa hilo, nitafanya hivyo mzee mwenzangu.
Kinyume cha hivyo, tunaweza tukachukua hisa zetu tukakuachia hisa zako na ukafaitika kabisa mjini hapa. Unataka litokee hilo?
Tusifikie huko. Tutaweka vizuri, kila kitu kitakwenda sawa.
Basi naomba lisije likajirudia tena.
Tusifike huko. Madhali kwamba halijafikia hatua ya kuharibika, umekuja kuniambia mzee mwenzangu, mimi sikuwa na wazo hilo, sikufikiria, nilitumia tu wazo ambalo mimi mwenyewe binafsi yangu nikahisi litaniweka sawa. Kwa hiyo kwa hilo nakuomba tusifikie mbali. Mimi nimeshakusikiliza, tulifanya hivi.
Sawa. Mimi naondoka.
Ah, haina shida. Karibu sana.
Asante.
Sasa tutaonyeshana ukenge. Sawa.
Kwa hiyo turudi kijijini.
Nishachana mambo kama hayo kaka.
Basi sawa, haina shida. Mimi inabidi sasa niwahi. Gari, sije nikachelewa. Unajua?
Lakini kaka nitakaa kinyonge sana. Nakuomba basi mpigie hata nani shemeji dada hapo.
Uchelewe kuondoka na kijiji kama Pacome.
Ila wewe.
Sasa mdogo wangu, acha niwahi bwana, acha niwahi.
Tengwe. Sasa kaka.
Poa bwana, siku njema.
Nawe kiboko. Sasa kaka. Wasalimie huko.
Usijali.
Mwambie aje asitakuja mimi. Poa.
Poa.
Kama ingekuwa kama wewe sasa uachie kiwanja, nyumba na kila kitu. Hivyo kwa sasa boy. Ila mwaka huu wataniua. Sasa hivi nijisete tu mapasi manini ambapo anamalizia kamba. Bro, asante kwa kunileta mjini.
Odi.
Karibu. Karibu.
Habari yako?
Salama.
Jose nimemkuta?
Jose gani?
Jose mwanafunzi mwenzangu.
Jose mwanafunzi mwenzio? Hapana, nitakuwa nimekosea mdogo wangu kwa sababu Jose anakaa humu ndani hata somo.
Nakusikiliza. Mimi Jose ni mpenzi wangu na sio mwanafunzi mwenzangu. Na pia ninapokuja hapa na kushangaa umetoka wewe. Sielewi.
Jose mpenzi wako?
Ndio.
Utakuwa umechanganya mdogo wangu kwa sababu yeye Jose anakaa humu ndani ni mume wangu. Ndio naishi naye.
Nini wewe?
Hujasikia, hujanielewa?
Yaani Jose mpenzi wangu mimi awe mume wako?
Kwa nashangaa unaposema wewe Jose si mpenzi wako, unachanganya.
Yaani Jose mpenzi wangu mimi, wewe ni mume wako.
Sasa wewe mpenzi, mimi mume. Afu wanafunzi nyinyi mnakuwa wa malaya. Mpaka upate hiyo mimba ndio ukatupelekea huko jela.
We, koma. Koma.
Hebu subiri wewe mwanafunzi wewe, kuwa na star. Sawa mdogo wangu. Wewe malaya unaoelekeza. Uje taratibu, haya mambo utayakuta. Jose ni mume wa mtu. Si unaelewa? Ukiambiwa kitu naomba uelewe. Jose ni mume wa mtu. Tafuta wanafunzi wenzio huko. Ujaona wanafunzi huko? Wewe. Wewe dada wewe. Taratibu.
Songee naye malaya, namsubiri mbwa mwenzio nitajua cha kumfanya.
Na namsubiria huyo malaya mwenzio akirudi. Atanikoma leo. Tembea tembea na wanafunzi tu malaya.
Bravo. Mzee Mpamba.
Naam.
Kibi,
Naam.
nimewaita hapa kuhusiana na mustakabali mzima wa kampuni yetu. Mimi na mzee mwenzangu pale tumekaa kwa ajili ya kuandaa utaratibu mzima wa kiofisi ambao utapelekea kuiendesha ofisi yetu vizuri vile tulivyoipanga. Kwa hiyo nimewaletea hapa. Hii ni fomu. Ndani ya fomu hii kuna vipengele vyote vya kazi. Kwa nitahitaji kila mmoja aipitie vizuri. Baada ya hapo tuweze kujadili mambo yetu ya kiofisi. Nadhani mmepitia vizuri na mmeona sheria ambazo tumeziweka katika kampuni. Bravo. Chonde chonde chonde. Hatutaki kuona tena inaingia hasara katika kampuni hii.
Nafikiri nimeelewa na hakuna kilichoharibika, kwa sababu sisi kubwa ni hasara iliyotokea. Mimi ni kweli mzee wangu pamoja na shemeji yangu, sidhani kwamba itatokea hasara nyingine kama iliyotokea sasa hivi. Nitajitahidi sana, nitakuwa makini sana kufanya juu na chini ili mradi kampuni iweze kupanda na kupata faida. Lakini tusipende sana kuongelea hasara, kwa sababu kila mfanyabiashara lazima apate hasara, na kila biashara ina faida na hasara zake. Kwa hiyo mimi nisingependa tuzungumzie sana hii hasara, kwa sababu imetokea mara moja na sio mara mbili. Kwa hiyo siwezi kuruhusu hii mistake itokee kwa mara ya pili tena.
Tuna imani na wewe Bravo.
Wakubwa zangu, mabosi zangu, niseme kwamba hizi sheria ziko vizuri japo zina ugumu ndani yake, lakini kwamba nitazidi kufocus ili mradi mambo yawe mazuri. Sitawaangusha kwa hili, nitasimama pale pale.
Shemeji, tunaomba kazi ifanyike kiufasaha. Mpaka zinaletwa hizi sheria tunakaa chini kuzitunga, kuziweka katika kampuni, kuna baadhi ya vitu vimeshuka. Sasa sitaki mambo yawe mengi sana kwa sababu mzigo wote nakuwa nao mimi. Sasa sitaki haya maswala yajitokeze. Mnanisikia?
Ndio.
Kwa maana kesho na kesho kutwa yametokea tena, basi hizi sheria zitabidi zifanye kazi. Hamna kuchekeana.
Mimi nikuondoe shaka kwenye hilo shemeji yangu na mzee wetu, tupigane.
Haya, sawa. Kama ni hivyo basi nadhani imetosha na kila mmoja akaendelee na majukumu yake.
Unajua mitihani ninayokutana nayo mimi? Unataka kuniharibia kazi? Sasa sitokuacha salama.
Bosi, naomba nisamehe.
Imeshaisha hiyo. Msamaha wako sitausikiliza kwa sasa.
Bosi, naomba nisamehe.
Umeshaisha.
Hapana, hapana bosi, naomba nisamehe.
Utanisamehe sasa.
Sitarudia tena.
Utanisamehe. Sasa naomba uniwie radhi kwa hili. Sitokusamehe tena.
Nasikia raha mwenye furaha, bahari ya mapenzi naogelea. Hivi ulikuwa wapi? Mara vita vya yanapata. Baby hulala, nabaki hulala. Umenichanganya moyo na akili, kwa kesi ya mapenzi na kufanya wakili. Mapenzi kupendana, alafu kufaana. Kuna raha umpate mtu anayekupenda alafu mnaendana.